Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu kupeana elimu mbalimbali hususan katika kilimo na ufugaji. Na tunaendelea na somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara, na hii ni episode ya 15. Na katika episode ya leo tutaanza somo letu kwa kuanza kuelezea magonjwa na wadudu waharibifu. Lakini katika somo la leo nitaelezea hasa katika upande wa wadudu hasa wa ndani au internal parasites, dalili zao pamoja na kinga au jinsi unavyoweza ukawatibu. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates. Lakini pia unaweza ukaingia chini katika description hapo nimekuwekea playlist mbalimbali ambazo unaweza ukafuata mafundisho yetu na ukaangalia kwa muda wako. Lakini pia nimekuwekea link ambayo unaweza ukaenda moja kwa moja mdundo na kudownload audio za mafunzo yetu haya kwa muda ambao unaona ni sahihi kwako. Kama mnavyofahamu kwamba parasites au minyoo saa nyingine huwa ni kitu ambacho kinarudisha nyuma sana uzalishaji wa nguruwe. Kwa sababu kunapokuwa kuna minyoo, nguruwe wako anapokuwa na minyoo, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kudumaa au kutokukua au kupata matatizo mengine ya kiafya. Na kitaalamu kuna zaidi ya aina 30 ya minyoo au waharibifu. Lakini kwa upande wa nguruwe kuna aina mbili ya minyoo ambao wanasumbua sana, na hao ndio nitakao waelezea kwa kina ili uweze kuwaelewa na kufahamu jinsi gani unaweza ukawakinga au ukamkinga nguruwe wako ili asipate minyoo hawa. Minyoo aina ya kwanza ambayo inasumbua sana nguruwe ni roundworm. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba leo nitazungumzia internal parasites au minyoo wa ndani. Kwa roundworm au minyoo duara ni moja kati ya minyoo ya ndani ambayo inatusumbua sana upande wa nguruwe. Na minyoo hawa hupenda kukaa katika utumbo mpana wa nguruwe na moja kwa moja wanafeed kile chakula ambacho anakuwa huyu nguruwe amekipata. Na hawa minyoo wasipopewa tiba au wasipotibiwa, huwa wanakuwa na tabia ya kukua na kuongezeka, na wanaweza wakawa na urefu hadi urefu kama wa penseli, na moja kwa moja wanaenda kumwathiri. Assume sasa huyu nguruwe anaba na minyoo wengi na wote ni warefu kiasi hicho, wewe unadhani hata chakula atakachokuwa anakila kitaenda kweli kutimiza malengo yake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hawa ndio aina ya minyoo ambao wanaitwa roundworms. Na moja kati ya minyoo maarufu sana wa jamii hii ya roundworms ni Ascaris lumbricoides. Hawa ni aina ya minyoo ambao wanasumbua sana kwa nguruwe. Sasa utajuaje au utaona ni dalili zipi ambazo utajua kwamba nguruwe wangu ana minyoo hawa? Kwanza, dalili ya kwanza ni kunyong'onyea, yaani ina maana anakuwa mnyonge sana. Lakini kitu kingine ni kunyonyoka manyoya au kitaalamu tunaita anorexia. Lakini kitu kingine ni upungufu wa damu au kitaalamu tunaita anemia. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kutambulisha kwamba huyu tayari ana au minyoo ni kupungua kwa uzito ghafla. Hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo ukiona hizi dalili, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukawapa tiba na ukatazama kipi cha kufanya zaidi ili kuwanusuru nguruwe wako. Lakini sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukakinga? Kwanza ni kwa kutumia dawa, na hiyo dawa wao mara nyingi inawekwa kwenye chakula. Lakini kitu kingine ni kutumia vyombo visafi, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba uchafu ndio sababu kubwa ya kuleta minyoo katika banda. Lakini kitu kingine ni kuwatenga watoto na wakubwa, na maana kwamba wasikae katika sehemu moja. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kuwa na utaratibu mzuri wa kuwapa dawa ya minyoo hawa nguruwe wako. Aidha inaweza ikawa baada ya miezi miwili au ikawa baada ya miezi mitatu na kadhalika. Lakini jitahidi kuwapa dawa ya minyoo kulingana na maelezo ya dawa yenyewe. Lakini minyoo ya pili ni tapeworm. Hawa ni aina ya minyoo mingine ambayo wanasumbua sana nguruwe na huwa wanakuwa ni flat kama ribbon vile ambavyo ukiona. Na Hawa minyoo huwa hawana utumbo, hivyo huwa wana feed chakula wanapokuwa tumboni kwa nguruwe, huwa wana feed chakula kupitia ngozi yao, na mara nyingi huwa wanaenda kufeed folic acid na vitamin B12. Ndio mara nyingi huwa wanachokitafuta hasa kwa nguruwe au wanapokuwa wanamshambulia mnyama yoyote yule. Na hawa minyoo ni hatari kwa sababu wanapokuwa wanakula hiki chakula, nimesema wanakula kupitia ngozi, huwa wana tabia ya kuacha sumu ambayo inakuwa kama mpira, na mwisho wa siku huwa inakaa karibu na ini, na inapoendelea kuwepo pale, usipowapa tiba mapema, inaweza ikapelekea matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo hao ni aina ya minyoo ambao wanaitwa tapeworm. Lakini sasa dalili zake ni zipi? Utajuaje kama nguruwe wako ana minyoo hawa? Kwanza ni kudumaa, lakini kingine ni upungufu wa damu kama nilivyosema, au kitaalamu tunaita anemia. Lakini kitu kingine ni ngozi ya nguruwe huyu inabadilika na inakuwa mbaya. Sasa ni kinga gani ambazo unaweza ukatumia? Kwanza ni muhimu sana kutumia dawa za minyoo, kwa mfano vile Ivermectin na dawa zingine zile. Lakini hakikisha wafanyakazi ambao wanatoa huduma katika banda lako wana choo ambacho ni safi na pia wanatumia choo, kwa sababu wasipokuwa na choo inaweza ikawa ni moja ya sababu kupeleka hawa minyoo katika banda la nguruwe. Kwa hiyo bila shaka mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV umejifunza na umeelewa vitu ambavyo ulikuwa huvielewi, na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kujifunza mengi. Lakini unaweza ukafuata mambo mengine katika description. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.